Ukipenda unaweza ukaniita Unstoppable Daughter of Zion. Leo ni siku ya kuhubiri kwa sababu kuna mama ananiambia, Linah, najisikia niko chini, nasikia nimekata tamaa, nasikia kukataliwa. Wacha nikwambie hadithi fupi ya kukutia moyo. Wakati mmoja mama mmoja kwa duka yangu tukaongea tukapitana kidogo. Yule mama wakati anatoka akaniambia utanitafuta. Alipotoka mimi nikasema, Yesu mwana wa Mungu uliye hai, sababisha wote waliosema nitawatafuta wanitafute kabla sijawatafuta. Amini usiamini, ikaisha wiki ya kwanza. Ya pili, yule mama akatuma wamama wawili kwa duka yangu. Wakaja wakaniambia wanauza chombo fulani hivi cha nyumba, mimi nisikitaje. Mi nikawambia nimetoka chachi sasa hivi ndio nimeingia, mniachie namba, nikijipanga nitawapigia. Walipoondoka aliyenipigia namba simu next. Amini ni nani? Yule yule mama aliyeniambia nitamtafuta. Tukaongea na baada ya dakika kidogo akaingia kwa duka yangu. Nikamuuliza, kwani ulikuwa unanipigia tu ukiwa hapa karibu? Akaniambia mi niko na shida sana, kama hutaki kununua kile chombo nipe pesa kidogo nikupe kama rehani hicho chombo, baadaye nikikulipa pesa zako utanipa hicho chombo. Mimi nikamwambia sikuwa nimejipanga na sikuwa nafikiria mambo hicho chombo, so wacha nibaki nikifikiria nitakupigia. Wacha nikwambie mama alipotoka, nilishukuru Mungu nikamwambia asante mfalme wa falme, Mungu wangu umejithibitisha, kumbe wewe ni Mungu wa kweli. Nikamwambia Mungu, hivyo huyo mama alivyosema nitamtafuta na amenitafuta wa kwanza. Wacha na wale wote waliosema kwa siri nitawatafuta, wanitafute kabla sijawatafuta. Wewe ambaye unasema umekataliwa, nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Mtazamie Yesu msalabani. Wacha kuweka matumaini yako kwa watu. Wanadamu hawana msaada wako. Msaada wako uko kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nataka nikuambie asubuhi ya leo, wewe ambaye unajihisi kana kwamba ulidharauliwa, ukiweka mtazamo wako msalabani kwa Yesu, watakuheshimu waliokudharau, waliokukataa watakukubali, waliokuacha wataanza kukutafuta, waliokutenga watatamani kuitanishwa na wewe. In Jesus name. Tamani kuitanishwa na Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wacha kutamani kuitanishwa na watu. Wanadamu watakuinua leo, kesho watakushusha, lakini Yesu akikuinua utainuka na hakuna wa kukushusha. Akisema yes, nobody can say no.